Aseme naona ine naona tenu oeta. Haleluya, naona naona naona. Yesu uliwaambia hivyo ndivyo ulivyo Baba, ni wakati wako. Asante kwa neema yako kubwa. Ninayo furaha ya kupata muda kama huu tena kuwa mbele ya wana wako. Ongoza ibada lako, ongoza neno lako. Kwa Yesu Mwokozi naomba, amen. Joy, mniambie kale kakora lakini kamwisho kale wimbo wa mwisho hii. Kale kakora ka mwisho mnakumbuka? Amkakumbuke? Kwa hiyo wimbo ya mwisho. Amen. Moria, mniambie nenye kale ka mwisho kale. Wimbo ya mwisho kale ka mwisho. Mutwe. Amen. Nataka Ebeneza iniimbie kale kakibembe ka mwisho kale kanasema kwamba wanaotafuta kazi wapate. Amen, eh? Sikalikuwa kakibembe eh? Mukaimbe sasa. Niwe mshi wa Yesu. Tufundishe kile nini sasa? Tunabarikiwe. Amena. Mapambano makofi kwa Bwana. Tupe Mungu ambaye yuko hapa. Mtu wa Yesu, damu ya Yesu inaokoa. Haleluya. Amena. Kumbuka nilikwambia ya kwamba kama ulisinzia usifanye nini tena? Njoo twende pamoja basi, eh? Kuna saa mtu akishakula mwili unaniambia kwamba relax. Amen. Na utapigana nao, utaenda wapi? Utarelax tu. Amen. Sasa ambako kwenye tuko ni damu ya ukombozi. Amen. Damu ya ukombozi. Na kama nimewafuata vizuri waimbaji, nyote tayari mmeshakuhubiria kuhusu hii. Lakini swali linakuja sasa, unaielewa Pasaka? Amen. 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 Pasaka ni nini? Pasaka ni nini? Asante.
Kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu.
Kufa na kufufuka kwa Yesu. Okay.
Ukombozi.
Ukombozi, Pasaka ingine, chanzo mwingine na chanzo kingine. Ukombozi kingine. Moria kama msiniangushe. Mulileta kitu kimoja hapa. Nimeshasema jibu. Upatanishi wetu na Mungu.
Ishara ya ukombozi kupitia umwagaji damu.
Umwangaji damu, ishara ya ukombozi kupitia umwangaji damu. Na nilikuwa natafuta vitu viwili unabakia hapa, nataka kama ya kwanza. Kama kameshapita pale ukombozi. Natafuta kingine.
Mulileta kitu moja hapa, mulitia mstari nani hapa? Nini? Sadaka. Amen. Amen. Okay, ingine ya mwisho sasa nataka kumalizia ya mwisho. Sasa sema na nguvu, sema huko nasema na nguvu kwa sababu nini? Upendo. Haleluya. Amen, amen. You know it. Mko nasikia sawa haya haya kusema wakati mnafundishwa nacho. Afanye kazi ya bure, wanafanya kazi ya mzuri. Amen. Vile ambavyo unafundishwa na kichwa kukichwa ndivyo hivyo ndivyo vilivyo. Hata kuje teolojia wa kwanza ulimwenguni hatabadilisha haya ambayo yako. Amen. Hatabadilisha. Ni yale yale. Utasikia mhubiri mwingine anakuambia Pasaka ni hivyo hivyo, ukombozi. Okay, ndivyo. Sasa nitauliza swali la kwanza, mwenyewe ataipata, niko na $5, utaitoa kesho sadaka. Eh? Ina meta meta, lakini iko simple swali. Amen. Sasa umesha sinzia, utaipata hiyo dola 5 tena. Au sinzia? Tuko pamoja. Sasa mhubiri wetu wa kwanza alisoma andiko gani? Simple. Unapandisha na uoga au? Amesha angalia mkae. Lakini umejitahidi. Sema basi hiyo kwa sababu umeshaangalia. Funikia basi usiseme tena, usiangalie tena. Unajua kuandika nayo ni kazi, kuibia ni kazi ya. Mimi ndio walai. Uiseme vizuri. Walawi. Amen. Kamata yako ulitolea na silikuwa simple. Silikuwa simple. Naona utasinzia kabisa maliza hapa. Ndio maana nimetia dola 5 kwa sababu asisinzie tena. Amen. Ni hiyo tu nitaka nijue kwa sababu najua madibisho watatuliza yote kesho. Sasa na mimi nitasoma andiko gani? Andiko langu nimeshasoma tayari na ni Kutoka 12. Nimeuliza ya mwenzangu kwa sababu yangu itaulizwa kesho. Nimesema kitabu gani? Mstari wake wa 6 hadi 7. Aliye tayari asome. Aliye tayari asome. Nifungulie Biblia. Fungua makaratasi. Uisome. Na mwingine akamate Kumbukumbu la Torati 16:2. Yes baba. 1 2. Hakuna mtu wa kuponda, hakuna mtu wa kuponda. Tulale hapa. Roho akija tutalala. Lakini kama ni akili yangu tutamaliza.
6 mstari wa 7.
Yes, twende baba. Yeah, 6 hadi 7. 12 6 hadi 7. Wewe 12 Kutoka baba. Na mwingine akamate Kumbukumbu la Torati 6:2.
12, Kutoka, kitabu cha Kutoka sura 12 mstari wa 6 hadi 7 wanasema, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni.
Ndiyo baba.
7. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mla. Amen.
Amen. Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 2.
Ndiyo mtumishi.
Nawe umchinjie Pasaka Bwana, umchinjie Pasaka Bwana Mungu wako katika kundi la kondoo na la ng'ombe, mahali atakapochagua Bwana apakalishe jina lake.
Nawe Ndiyo. Mahali atakapopachagua.
Amen.
Amen. Mahali atakapachagua Bwana. Sasa tulisema Pasaka ni ukombozi, si ndio hivyo? Tukasema Pasaka ni sadaka na tukasema Pasaka ni upendo. Hapa kwenye upendo tumeikuta imesemekana nafasi gani? Yenyewe inasemekana kila siku. Yenyewe inasemekana kila siku hapo kwa upendo hapo sasa. Naenda kwa maana Ili bali kitabu gani? Yohana 3:16. Andiko liko simple tu lakini liko kubwa sana. Amen. Amen. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Wanaotaka uzima ni wangapi hapa? Anayetaka uzima ni nani aliye hapa? Amen. Na mimi nataka uzima. Na mimi nataka uzima. Sasa huu ukombozi tutaangalia kidogo hapo wakati Ibrahim alipoambiwa kwamba achinje, kwa sababu tumeona ukombozi maana yake kuua au kuuisha. So tuliweza kuona Pasaka ukombozi. Sasa tukishuka kwa ukombozi sasa, ukombozi maana yake nini? Nimesema kuua au kuuisha. Amen. Amen. Ukombozi ni au kuuisha, na kinachouawa kinamwaga damu. Amen. Sasa akaambiwa kwamba nenda umchinje mwanawe. Atakapochinja nini kitatoka? Damu. Damu inakuwa tena ni uhai. Amen. Damu ni uhai. Ya kwamba nenda na mtoto umtie kwenye madhabahu, umchinje. Lakini nasema kwamba hii ilikuwa test. Tuone kama Mungu aone kama Ibrahim anampenda. Lakini ijapokuwa Ibrahim alifanya vile, akafika mpaka kwa hatua, Mungu hakuacha ile damu ifanye nini? Isianguke. Alitaka tu damu ifanye nini? Ianguke au imwagike. Wakati Ibrahim alipotimiza yale Mungu aliyomwambia, akaona kwamba huyu mtu ananipenda. Naona kuko mtu mwenyewe anaanza kusinzia, uninamishie kichwa chako niangalie. Nataka macho yako niangalie pa. Amen. Amen. Wakati alipotimiza akamwambia Ibrahim, kumbe unanipenda. Angalia sasa pembeni. Akakuta nini? Akakuta nini? Kondoo. Amen. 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 Akakuta kondoo. Ukienda kwenye Mwanzo 22:10 na uruke hapo tena 13, unakuta historia hiyo. Kumbe unanipenda, kamata kondoo, damu imwagike, ukombozi maana yake au kuuisha kitu kimwagike. Historia ikatoka, tukaingia kwenye tena hatua nyingine ya kuua au kuisha. Haleluya. Haleluya. Hapa tuliposoma, Mungu akataka sasa awakomboe wa Israeli watoke kwenye nchi gani? Ukuna nijazia kwa sababu wewe unajua ujaze tu. Amen. Mimi napendaka tutumike pamoja. Amen. Mungu akataka wakomboe wa Israeli kutoka wapi? Misri. Pigo zote zikapita. Kukaja pigo ya kutaka ya mwisho ya kutaka kuwakomboa sasa. Mungu akasema hapa kunapaswa tena kufanyike nini? Kumwagike damu. Tumesema damu ni damu. Unaenda kukomboza. Damu ni uhai. Amen. Amen. Uhai tena unataka kumwagika. Haleluya. Mungu akawaambia kwamba mchinje. Mchinje. Na hiyo damu hiyo mwitie alama. Jina la Bwana libarikiwe. Mwana Mungu sema alama. Na hiyo damu hiyo mwitie alama kwenye milango yenu.
Kwa sababu ya nini? Yule malaika wa kuua, malaika wa vita atakapokuja na akiona ile damu, anapita mlango wako. Sema amen, mwana Mungu aliye hapa, mwana wa Mungu aliye hapa. Malaika atakapofika mlangoni pako, hata kama ni nani anayesimama pale kutaka kulinda watoto wako, atashindwa leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Nataka mimi kale kakora ni jumla kamalizia yeye. Anaitaka nini? Awaona mshiwa Yesu. Na yeye mkumbuke ile ya kweli. Mimi nataka kumaliza, tunataka kumaliza hivi. Kwa sababu tunamaliza na kuomba jioni. Amen. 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 Damu imewekwa kwenye ukuta, milango, ya kwamba malaika atakapokuja, ule wa kutaka kukuzuia maisha yako, yule malaika yule ambaye shetani amepanga vita kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya tamaa yako, na anataka kuja usiku, atakapokuta mwana wa Mungu yuko pale, afanye nini? Ashindwe, ashindwe. Sema nena. Haleluya. Huu wokovu ambao tuliopewa, kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili mimi nipone, ili wewe upone, ili mimi nipone, ili wewe upone, ya kwamba baada ya kupaka damu, yule malaika alikuja kutaka kuangamiza ule usiku. Alipokuta damu iko pale, alipita, alipita. Sasa tukienda kwenye Luka 22:1, nitataka tusome hapa Luka 22:1 hadi 2. Soma mpendo.
Luka sura 22 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Na bado utaruka kusaba.
Wanasema ikakaribia sikukuu ya mikate
Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu itwayo
isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka. 2. Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua.
Haleluya. Walikuwa wakifanya nini?
Wakitafuta njia ya kumuua.
Walikuwa wakifanya nini?
Wakitafuta njia ya kumuua.
Kanisa walikuwa wakifanya nini? Wakitafuta njia ya kumuua.
Maana walikuwa wakiwaogopa watu.
Walikuwa wakiogopa watu.
7. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinja Pasaka.
Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinja Pasaka. Walikuwa wanatafuta kumuua. Imefika siku ya kutaka kuua. Waue nini? Pasaka. Lugha nyingine utasema wataua nani hapo? Mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Yule aliyeteswa. Nikiuliza swali hapa, tukisema kwamba, hata niulize hivi, kuliko Baraba na Yesu, unataka nani awe uhuru na nani auawe? Kati ya Baraba na Yesu. Si tunawatekaka? Sasa wewe unataka nani auawe na nani awekwe uhuru? Nikisema Baraba nitasema Yesu amekuwa, nimemuuisha Yesu. Sijanya kwa hapa. Nikisema Baraba Yesu auawe ki avifanani. Sasa kisi imekuwa ngumu kujibia, mimi najibia hivi. Nataka Yesu auawe. Amen. Haleluya. Mimi nataka Yesu auawe. Kwa sababu ya nini? Damu Uhai utoke. Mimi nipate nini? Nipate ukombozi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hata niwaambie ingine confusion iliingia pale, kwa sababu kuna vitu vingine vinakuwa jameni vinalitaka confusion tayari. Amen. Wao walitaka kuandika kama vile tusi. Huyu alikuwa anasema kwamba yeye ni mwana wa Mungu, ni mfalme wa Wayahudi. Na wakaandika pale huyu ni mfalme wa Wayahudi. Okay, alikuwa anaisema kiroho. Sasa wao wanaenda kujaza kweli kweli na kimwili. Sasa anaenda kuonekana mfalme wa wafalme. Amen. Hakubaki tena kuwa mfalme wa wao kama tusi, amekuwa sasa mfalme wa hali leo. Ni mfalme wangu. Sema amen, ni mfalme wangu. Haleluya. Wakaitransfer sasa, ikatoka kule kuliko kuwa Wayahudi, inaenda kuja kuwa mfalme wako wewe uliye hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Amen. Ile damu iliyomwagika kule tangu Agano la Kale ikaja, kwa sababu bila damu kumwagika hakuna ondoleo la dhambi. Amen. Wangapi wameshasamehewa kwa kosa fulani ulioitenda hivi? Oh, anataka kubadilisha maandiko. Mimi nishasamehewa, mimi huyu nishasamehewa mimi kwa kosa fulani nilitenda mimi. Amen. Amen. Tukisema tulete kila mtu hapa na historia yake, wengine mtasema kwamba kwani mimi kumuita kanisa. Hasa yuko kwa kanisa huko. Amen. Niambie naye ukilala hautapona leo. Mwambie huyu yuko karibu yako. Ukilala leo hautapona. Amen. Amen. Haleluya. Leo hauponi na tunataka tupone leo. Jina la Bwana libarikiwe. Naunda ine naunda ya kese benu etae. Iko wapi turubai? Iko wapi? Iko hapa. Naunda benu naunda naunda. Tusimame, tusimame. Kwa kusimama kwako, kwa kusimama kwako, mwambie Baba, nataka hii Pasaka hii, nataka hii Pasaka hii iwe Pasaka ya ukombozi kwangu, iwe Pasaka ya ukombozi kwa nyumba yangu, iwe Pasaka ya ukombozi kwa jamaa yangu, iwe Pasaka ya ukombozi.
Yesu, kwa jina lako nimenyosha mkono wangu dhidi ya wagonjwa wote ambao wamekuja mbele zako.
Yesu. Sio kati ya maisha yao, sio kati ya jamaa lake, sio kati ya nyumba yake, hata damu ya Yesu ilete wokovu kwa watu wako.
Nina imani ya kwamba tunda aliyekuja kutoka kwako atarudi magonjwa wote ambao wamekanyaga katika madhabahu hii.
Damu ya Yesu ipate kwenye zao.
Tunatakasa kwa maombi, tunatakasa kwa maumivu ya ugonjwa katika damu ya Yesu Kristo ya thamani, damu yenye uwezo, damu yenye mamlaka, damu yenye nguvu ya kuosha
Haleluya,
ukombozi kama hiyo
acha wokovu wako acha wokovu wako
watu wamekuja mbele za wameingia
acha Amen. Wakati tunapokaa chini, mwana Mungu, nenda ukatafakari maneno haya, jinsi Bwana alivyokuja kwako. Na wewe bado ambao uko mbali unakuja hapa na miza miza, mwalike Bwana moyoni mwako ili apate kukuponya. Hayo wokovu wako kweli kweli. Na Bwana